Ikangalombo bahati mbaya zaidi amekutana na vyuma ambavyo viko juu zaidi, ndio maana akawa hapati namba kwa wakati. Lakini Ikangalombo angesajiliwa upande mwingine, hata Mpanzu angebaki, angemsubiri,
Acha bwana. Wewe ndugu yangu, yaani kwamba yule Ikanga angekuwa Simba
angeanza Ikangalombo afu Mpanzu asugue benchi. Niulize ni kwa nini game moja ya ligi Ikangalombo amehusika kwenye goli ambalo lilifungwa.
kwa nini? Ile na pamba ile.
Ehe, ameipiga cross ikafikia kwa mtu ikaletwa tena nyavu. Amempa Maxi ikaletwa kwa bwana harusi kichwa kwa shemeji Ikangalombo.
Kichwa. Ikangalombo.
Umeona? Lakini ukiangalia kwa maana kwamba unavyosema kwamba umri, ukizungumzia umri huwezi ukawa na vijana tupu kwenye familia, lazima wazee wapo. Tukamchukua Chama, mzee wetu tuko naye. Yeye ndo anasema bana, leo tunafanya hii, leo tunafanya hii. Ndio maana anakaa benchi. Yaani yeye anakaa benchi kushauri, hayuko kwenye kikosi cha kwanza. Unaona?
Kwa hiyo Chama ni kama mshauri Yanga.
Kama mshauri. Ndio maana hata ile sababu tumewapiga kamoja, alikaa benchi akashauri. Wazee wanzi, maana yeye na makocha ni wazee wenzake.
Yaani Chama na makocha ni wazee wenzake.
Akasema wazee wenzangu, sasa hii mechi nikaimalize kizee sasa. Akaingia akamwambia, akamkonyeza nani, wewe jifanye nani. Msonda akajifanya damu ikatengwa hapo. Faulo. Maana wao wamebana, maana walirudi nyuma wote wakabana.
Simba wakabana.
Tunataka sare. Maana wao sare ni ushindi. Tunataka sare, tunataka, wamebana. Ikapigwa nduki. Wakajitia wao wenyewe. Kwa hiyo familia yenye wazee lazima iwe na mafanikio tu. Ukikuta familia na vijana vijana tu si wahuni, ndio maana sasa unakuta hao ndio wanakimbia mechi. Na sisi tunawaambia nyie mmeshakuwa watu wakubwa, mnaogopa nini kuja ghetto?